Changanya rangi. Mmoja Mtama kwa watoto ingia hapo. Victoria Mungule ingia hapo. Mtama kwa watoto ungevaa jezi ungeingia hapo.
Sasa Fatma mbona mbali hivyo kama sio mwandamizi?
Hajavaa jezi. Ndio mwenyeji wetu.
Eh?
Shika chini hapo. Nenda kwa
Hamna picha.
Mtama. Mkenge anatokea.
Mkenge natokea. Tokea.
Kwanza kabisa nizungumzie hamasa ambayo nimeiona kwa wadau mbalimbali wa Tanzania. Naona wamehamasika sana kuipa support timu ya taifa, na kikubwa ambacho nakiona tofauti na siku zote ni kuona huu muunganiko wa pamoja wa kada tofauti tofauti kwenda kuisupport timu, na hii kitu inatakiwa iendelee. Unajua mara nyingi ikitokea matokeo sio na vile ambavyo wengi wanatarajia, wanarudi chini. Kwa hiyo nalizungumza mapema kabisa, moto huu pasipo kujali matokeo tuendelee nao. Cha pili ni mechi ya kwanza baada ya kufuzu AFCON. Sasa hivi tunacheza kama sio kama nchi ambayo inatafuta nafasi ya kushiriki kwa mara ya kwanza au baada ya kushiriki kwa muda mrefu. Tumetoka kushiriki tournament iliyoisha, kwa hiyo tuna am bado, tuna joto bado, na tournament inayokuja 2021 tunabidi tukashiriki tena, na ndo kitu ambacho ni cha msingi kwa sababu kwenye football kwa nchi kama ya kwetu Tanzania ambayo ndo kwanza inachipuka, inakuwa, inahitaji kushiriki mara kwa mara kwenye mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo mimi naona mashindano ya mwaka huu ni muhimu mno kuliko hata yale mashindano yaliyopita, kwa sababu yataendelea kutoka kwenye ramani na yataendelea kututangaza zaidi na zaidi. Kwa mechi ya kwanza na Guinea Equator ni mechi muhimu sana ambayo tunacheza nyumbani ya kwanza alafu nyumbani. Kwa hiyo lazima tutumie uwanja wa nyumbani vizuri kwa Watanzania kuja kwa wingi kufanya kazi yao ya kushangilia na kusupport kwa nguvu zote. Panapo majaliwa, naamini na wachezaji ukiwafuatilia wako motivated sana. Kwa matokeo naamini tutapata na itakuwa ni akiba nzuri kwenda mechi ya pili, nafikiri na Libya ni baada ya siku chache inapigwa Tunisia, sio? Na bado itakuwa na advantage kwetu. Tukishinda hii game tutakwenda kucheza game nyingine neutral venue. Libya hawachezi nyumbani, wanaenda ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia tutakuwa na advantage ya kupata matokeo. Tukifanikiwa kushinda na hiyo 2021 hapa AFCON kwa mara nyingine tena tunasema nini? Basi tuanze tu tena AFCON 2021. Si ndio andamizi?
Pengine labda maneno yako yoyote kuelekea katika mchezo huu na hiyo zawadi ambayo imekabidhiwa na waandamizi kwa niaba ya TFF.
Mi kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka tulipokuwa hapa mpaka sasa na kuifikisha timu yetu ya taifa timu bora. Mimi naweza nikasema ni timu bora sasa, timu ambayo iko kwenye level tofauti, na kama mnavyojua Fiesta level, Clouds level, timu ya taifa level. Kwa hiyo nina uhakika kabisa timu yetu itafanya vizuri, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu pamoja na sisi Watanzania wote kuisupport timu yetu, na uhakika kutoka kuna hamasa kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele. Na sisi kama Clouds, kama kawaida, sisi huwa mara nyingi jamii inakuja kwanza, mambo mengine yanafuata. The People Station nia yetu ni kuhakikisha kwa kiasi kikubwa kwamba tunahamasisha kwa kiasi kikubwa sana. Kuanzia sasa ninavyozungumza, inamaanisha radio itaendelea kusupport sana kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania wapenzi, Watanzania ambao tumezaliwa Tanzania, tumekuwa Tanzania, tutaendelea kuwa Tanzania hapa hapa, lazima tuwasupport vijana wetu.
Sawa, utakuwepo kesho uwanjani?
Na kiukweli nataka kila liwezekanalo, angalia kama naweza kuona na chupa yangu ya chai nikafika mapema pale.
Okay.
Yeah. Yeah, kama ninavyozungumza sisi Clouds mara nyingi ni familia, na familia yetu inahusisha Watanzania wote. Hatusemi Clouds ni familia sisi wenyewe tu. Kwa hiyo sisi kama Clouds pamoja na personalities na watu wote wanaohusika na nani watakuwepo pale. Nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa TFF kwanza kwa kuniletea zawadi. Nafikiria kesho mimi nitaitinga mapema tu hii kusudi niwepo pale. Nawashukuru sana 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 TFF.
Sawa. Mashabiki wengine uwanjani, lakini kidogo uchumi unakuwa unaobana. Labda kuna lolote ambalo unaweza ukatoa tiketi labda hii kuwawezesha?
Yani sisi nafikiria tutafanya kile linalowezekana kujaribu kuona Watanzania wengine wengi wawachangie wale ambao hawawezi.
Nafikiria watu wetu wa vipindi watajaribu kuangalia criteria zipi zitumike, kwa sababu Watanzania wako zaidi ya milioni 50. Hatuwezi kupeleka wote milioni 50 pale, lakini tutajaribu kuona criteria zipi zitumike ya watu waweze kushinda, wengine tuweze kuwasaidia kusudi waweze kwenda kushangilia.
Asante.
Asanteni sana jamani.
Kauli mbiu twenzetu, tunasema AFCON 2021 twenzetu.
Kauli mbiu yetu ya twenzetu AFCON. Yeah, twenzetu tena.
Na kama mnavyoona hapa, Kama mnavyoona kuanzia leo, yani kila hata ukimsalimia mtu mwambie twenzetu AFCON.
Yeah.
Nafikiri inaweza kuleta hamasa kubwa sana kwa ajili ya. Kwa hiyo kila unayekutana naye wewe ukimsalimia twenzetu AFCON. Twenzetu AFCON.
Twenzetu AFCON.
Asanteni. Jamani, asanteni. Asante sana.